Habari mpenzi mtazamaji wa TMC TV, karibu katika kipindi cha Temeke wiki hii. Kama ilivyo ada ya kipindi chetu, ni kipindi ambacho kinakuandalia matukio ambayo yanakuwa yametokea wiki nzima, na matukio ambayo tumekuandalia kwa wiki hii: Mkuu wa wilaya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva afanya ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya elimu pamoja na afya. Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Temeke akabidhiwa tani 5 za simenti kutoka katika chama cha umoja wa madereva magari ya ndoo kusini UMAKUTA. Anayekuletea kipindi hiki si mwingine ni mimi mtangazaji wako Priska Kikoti. Karibu. Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Temeke akabidhiwa tani 5 za simenti kutoka chama cha umoja wa madereva magari yaendayo kusini UMAKUTA. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi Bi Veronica Lianga ambaye ni afisa elimu, takwimu pamoja na vifaa, alishukuru chama hicho kwa msaada huo, lakini pia aliomba wadau wengine waweze kujitokeza.
Kwa kweli ni siku ya leo nina furaha sana kwa kupokea msaada huu kutoka kwa ndugu zetu wadau wetu wa elimu UMAKUTA. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa sababu tunawiwa kujenga madarasa kama alivyoeleza mkurugenzi wetu kwamba tuna watoto wengi tuliowapokea mwaka huu, tuna uhaba wa vyumba vya madarasa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada ambao wametupa wa kujenga hivyo vyumba vipya vya madarasa ili kuweza kutatua hilo tatizo la double shift tulilonalo. Kwa sababu wa uhaba wa vyumba vya madarasa baadhi ya shule tunawaleta watoto kwa shift. Kwa hiyo kwa kujenga vyumba vipya vya madarasa tatizo la shift litaondoka. Na kwa msaada huu tunaamini kabisa mpaka ifikapo mwezi wa 3 wa 4 basi tatizo hilo litakuwa limekuwa solved. Kwa hiyo ninawashukuru sana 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 wadau wetu.
Naye katibu wa UMAKUTA Bwana Yusuf Ismail alitoa wito kwa wadau wengine kuweza kujitokeza ili kuchangia pale inapotokea nafasi katika kukabiliana na ongezeko la wanafunzi mashuleni.
Mimi naitwa Yusuf Ismail, ni katibu tunaendesha stendi ya mabasi kusini na madaladala pale Mbagala Terminal, ambayo tuna taasisi yetu inaitwa UMAKUTA, ambayo tumeguswa na hili jambo ambalo linaloendelezwa kwa ajili ya kujenga madarasa pamoja na manispaa ya Temeke. Tumeamua kujitolea kuleta tani 5 za cement kwa niaba ya kuendeleza kampeni ya ujenzi wa madawati na madarasa. Na moja ya jambo hili UMAKUTA tumejionelea kwamba tuwe pia kuitikia wito ambao unaoendelea sasa kwa ajili ya kuchangia vifaa vya shule kwenye ujenzi. Kwa niaba ya mkurugenzi pia sisi tunamshukuru kwa kuwa tumeitikia wito wake, na tunahakikisha tutakuwa naye bega kwa bega kwa jambo lolote ambalo linaendelea katika wilaya yetu na manispaa yetu ya Temeke.
Mkuu wa wilaya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva afanya ziara ya ukaguzi wa miradi ya elimu na sekta ya afya inayoendelea kutekelezwa katika halmashauri ya manispaa Temeke, ambapo katika ziara hiyo alipata kukagua ukarabati wa vyumba vya madarasa vipatavyo 98 pamoja na ujenzi wa vyumba vipya vya madarasa vipatavyo 40 katika shule mbalimbali za manispaa Temeke.
Temeke tumefaulisha wanafunzi 500,000 na mpaka sasa hivi tunataka wanafunzi wote hao waende darasani. Uhitaji wetu katika madarasa kwa ajili ya form 1 tunahitaji madarasa 138 kwa ajili ya sekondari. Mpaka sasa hivi tayari tumejenga madarasa 40, tunaendelea ukarabati kama mnavyoona madarasa 98 ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaokwenda shuleni wawe wakae kwa uwiano unaotakiwa kwa mujibu wa Wizara ya Elimu. Kwa ndio maana unaona sasa hivi tuko hapo kukagua ukarabati, na mimi nashiriki ukarabati. Ifika mwisho wa mwezi huu tumeshamaliza kabisa, na sekondari tuwe tumeshamaliza kila kitu.
Pia alitoa wito kwa wazazi na walezi wa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza kuhakikisha wanawapeleka watoto wao shule kabla tarehe 15 mwezi wa pili mwaka huu.
Lakini naomba nitoe wito Kwa wale wazazi ambao wanafunzi wao wamefaulu kwenda sekondari, ninawataka, ninawaagiza, ninawaelekeza ifikapo tarehe 15 mwezi huu wawe wamepeleka watoto wao wote shuleni. Baada ya 15 tunaanza msako shule kwa shule, na kwa yule mzazi ambaye atakuwa hajapeleka mtoto shuleni tunamchukulia hatua za kisheria, atawajibika kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria. Asante sana.
Vilevile katika ziara hiyo alitembelea na kukagua miradi ya sekta ya afya ikiwemo jengo la kutoa huduma ya dharura lililopo hospitali ya Temeke na kukagua jengo ambalo litajengwa kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto, jengo la upasuaji na maabara. Majengo hayo yanatarajiwa kujengwa katika zahanati ya Yombo Vituka na Maji Matitu.
Ulikuwa ni ukagua miradi ya ujenzi ya afya. Tumekagua miradi ya Temeke hospitali pale, tumekagua kile jengo la emergency la kutoa huduma ya haraka ambalo hilo wanamalizia wiki hii, na wiki ijayo tunategemea tufanye utaratibu wa makabidhiano, na tutegemea kumwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uweze kukabidhiwa hilo jengo kwa ajili ya lianze kutumika. Lakini ziara yangu ya pili nimeenda Yombo Vituka hospitali, ile ni zahanati pale, kuna ujenzi wa kituo kile cha afya, ili sasa tuone kituo cha afya cha kisasa kabisa ambacho kitatoa huduma zote za zitakazo zipasuliwe za upasuaji, huduma zote za wodi za kina mama. Lakini pia kuna jengo kubwa sana linajengwa linalofadhiliwa na Benki ya Dunia ambayo ni wodi ya mama na watoto. Kutakuwa na jengo la upasuaji, kutakuwa na nyumba ya watumishi. Yote haya tunataka yakamilike, yataanza kujengwa kwa muda. Hii nyumba kwa maana ya hospitali tunategemea iwe imekamilika. Jengo la kituo cha afya ni mkataba wa ndani ya miaka 3, lakini nimefurahi wameahidi kwamba watamaliza ndani ya mwaka mmoja na nusu. Vile vile nimeenda pale Maji Matitu kuangalia, ambapo tayari maandalizi yote yamekamilika ya kuanza kujenga majengo kwa ajili ya wodi ya mama na watoto. Tumekujenga jengo la upasuaji pamoja na maabara, na Jumatatu ujenzi unaanza rasmi kile hospitali ile ya Maji Matitu na ile hospitali ya Yombo Vituka, ambazo zote kwa pamoja vinasajiliwa na Benki ya Dunia. Asante.
Mbali ya ziara hiyo, mkuu wa wilaya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva alikutana na wadau wa kata Toangoma kwa ajili ya kujadili ujenzi wa kituo kikubwa cha polisi kitakachojengwa katika kata hiyo. Wadau walioweza kujitokeza katika kikao hiko waliweza kuchangia vifaa mbalimbali ikiwemo mifuko ya simenti 570 pamoja na mabati 120. Vile vile kulikuwa na ahadi ya fedha takribani milioni 7.
Tupeane mawazo, tupeane mchango, mwenye tofali, mwenye misumari, mwenye bati aweze kufikiria swala hili. Lakini tumefanya haya mambo kwa maandalizi. Tayari serikali imetoa eneo, tayari maandalizi ya awali ya awali nishaanza kupiga ngoma ndogo ndogo za hapa na pale. Wako baadhi ya watu ambao wameonyesha nia na tayari wakawa wamechanga. Basi leo tukutane, baada ya kwamba kumepatikana eneo, baada ya kwamba kuna baadhi ya watu wadau wengine wamechangia, sasa niuze kwenu wazo hili tulifanye. Haya yote hatuwezi kuyafanya kama hatuna uzalendo, hatuwezi kufanya kama hatuna moyo kujitoa. Na siku zote kutoa ni moyo na sio utajiri.
Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Kumbuka tu basi ulikuwa nami mtangazaji wako Priska Kikoti, lakini tu usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii katika Facebook andika Temeke Manispaa, YouTube channel yetu andika TMC TV, bila kusahau katika Blogspot andika manispaatemeke.blogspot.com. Kwa heri kwa sasa.